Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, kwanza kabla ya lolote, shekhe katoka hija na kasimama hapa kwenye membari akaniombea dua, Mwenyezi Mungu anipe umri kwa kazi ninayoifanya. Mimi sina cha kuwalipeni inshallah, isipokuwa Allah shekhe na wewe atakulipa. Na imekuwa ni bahati leo shekhe wakati anatoa hutuba hapa ametoa kwa kifupi, lakini hii Ashura ina kisa kirefu mpaka Nabii Musa anaenda mto Naili anavuka. Kuna mambo alikuwa amefanyiwa kama 10 na Allah. Alipigwa mapigo 10. Hili la mwisho hili ambalo Musa alikuwa anahama na yeye anamfata, wazungu wakaita Passover, kuvuka mto Naili. Waswahili wanasema Pasaka. Ukisikia Pasaka maana yake imetoka kwa Musa. Sasa wao wakaibadilisha, badala ya Musa kuvuka, wao Pasaka wakamuua mtu msalabani. Lakini asili yake ni Passover, kuvuka mto Nile. Na huyu Musa alipewa miujiza na Allah. Kwanza uliletwa muujiza wa vyura, vyura wakawa nchi nzima, hakuna watu pa kukanyaga. Firauni akamwita Musa, akamwambia Mungu wako mwambie aondoe vyura. Mungu akaomba dua Musa, vyura akaviondoa. Akarudi akaleta takabar, akapigwa pigo lingine, nchi nzima ikawa maji ya kunywa, watu wanakunywa damu. Ukienda una mtungi wako unachota maji ukinywa damu. Akaitwa Musa, akamwambia Musa, tunataka kukubali, mwambie Mungu wako aondoe haya mambo. Musa akamwambia Allah, Allah akaondoa. Pigo la mwisho lilomfanya Musa Firauni aamini kwamba huyu Musa ni mtume wa Allah ni lile pigo la kufa mtoto wa kwanza. Kila aliyezaliwa mtoto wa kwanza. Musa akaambiwa na Allah, akaambia sasa sikiliza, nakupa pigo la mwisho. Pigo hili utachinja mbuzi, alafu ukichinja mbuzi utakuwa unapita kila katika nyumba ya wana wa Israeli unapaka damu. Maana yake ni ishara kwamba Malakul Maut atapokuja kwenye nyumba hiyo atajua hii nyumba ni wana wa Israeli. Kwa hiyo kila mzaliwa wa kwanza wa Firauni wa Misri atakuwa anakufa. Kwa mfano, mimi simezaliwa wa kwanza kwenye tumbo la baba yangu nakufa. Alafu mimi si nimezaa mtoto yule wa kwanza anakufa. Alafu huyu mtoto wa kwanza anayekufa kazaa mtoto na yeye anakufa. Kwa hiyo wakawa wanakufa watoto wa kwanza wote, wanawake na wanaume. Pigo hili ndio walioshika adabu Firauni. Hili pigo ndio lilioshika Firauni, ndio wakawa wanakimbia. Alipofika Musa akaipiga ile bahari pap, ikakatika njia 12, wakapita wana wa Israeli. Hatari, usiombe. Huyu jamaa alikuwa kafiri balaa, Firaun. Ndio tunapita sisi tunawaambia watu, wallahi wa billahi wa tallahi, mtu ukiwa Muislamu inashosha kuswali raka mbili kumshukuru Allah. Atakaye kwenda motoni aende kwa kutaka mwenyewe, lakini pepo ametuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nimekuja leo, nilikuwa safari, alhamdulillah. Wakati shekhe mnafanya kesha hapa ya usiku wa Lailatul Qadri, mimi nilikuwa mbali sana, nilikuwa napambana. Nimeondoka mwezi 20 na ngapi? Mwezi 21 kama sikosei, Shaaban. Nimerudi juzi. Bahati nafika hapa namkuta Mazinge wa Kongo. Wewe uko wapi? Simama kisede. Njoo.
Mazinge wa Kongo huyu hapa huyu. Atawasalimia naye katoka Kongo huyu. Kaishafungwa miaka 5 Kongo. Waangalie Waislamu kwanza. Wainulie mikono wakuone. Huyu ni Mazinge wa Kongo. Huyu kanipeleka sehemu, huyu nilikwenda kanipeleka sehemu, tumemaliza kuswali akanikabidhi msikiti, namaliza tu Allahu Akbar, limepigwa mzinga, mimi mwenyewe nilichanganyikiwa. Huyu nimetoa salamu mahali sipo, niko Allahu Akbar, ile kurudi sami Allahu man hamida imenishinda. Nimepigwa mzinga, limeanguka msikitini. Jamaa tuko hapa wananambia subhanallah, nikamwambia kwani nyinyi hamjasikia? Kwani nimesikia peke yangu? Mbona naona ajabu? Subhanallah za nini? Akili isharuka. Unafanya mchezo na kufa wewe. Akili ishapotea. Nimetoa salamu mahali sipo. Salamu alaykum wa rahmatullah. Nimeingia uchochoroni, mimi nimeondoka. Wallahi wa billahi wa tallahi. Tumuombe Allah tunusuru. La pili, kuna mtu mmoja kawatukaneni Waislamu. Ukiangalia clips zake katukana. Juzi walikuwa na kikao chao huko, katukana, akasema watu mnatetea mishungi, mnatetea kanzu, katukana. Sasa wale watu mnajua nyinyi hamuelewi. Wale watu wanatafuta sababu, wanakutafuteni ninyi, na nyinyi kaeni tulieni hivyo hivyo. Sisi ndio tutawasemea. Sisi tutawasemea. Sisi ndio tuliandaa maandamano wakati Waziri Kapuya, waziri wa elimu, tukaandaa maandamano watoto wavae hijabu, mpaka leo wanavaa hijabu. Tunajua nini thamani ya hijabu kwa kina mama, kwa sababu hijabu sio vazi aliyolisema binadamu. Hijabu ni vazi aliyolitangaza Mungu. Make ukisema unatetea shungi, maana yake unataka kututukania Allah wetu. Ushike adabu yako. Sina haja ya kumtaja. Kama nyinyi hamjamjua, mtafuteni ni nani. Katukana, mnatetea mishungi, sijui mnatetea kanzu, sijui nini. Kuna watu wengine wahuni. Hapa Dar es Salaam kuna wahuni wanakusanya hela za watu na watu hawasemi. Mwamposa wakati niko safari ameenda uwanja wa Taifa pale, kakusanya milioni 900. Mnajua kauza nini pale Mwamposa? Nyie Waislamu mnajua kauza nini? Kauza udongo, kijiko, buku pale. Milioni 900 kakusanya. Hakuna mtu yoyote aliyemsema yule. Hakuna mtu yoyote. Maroli ameenda pale ya mchanga, kijiko cha chai, buku. Kaondoka na milioni 900. Katoka hapa kaenda kufungua hoteli Mbeya. Ndio mtume wa kwanza duniani. Ukienda kuulizwa siku ya kiyama ni mtume gani alifungua hoteli, ukiacha kusema Mwamposa unakwenda motoni. Mtume mwenye hoteli kamaliza tu hapa milioni 900 kaenda kufungua hoteli. Inna lillahi. We leo Muislamu umekuja Ijumaa unakimbia unaenda kutoka. Yani dakika 20 umekaa msikitini unakimbia wewe. Wewe hujui kiyama kitatokea lini wewe? Ni muda wa kukimbia huu. Huu ni muda wa kukaa. Nimekwenda Cape Town, Cape Town nimefika. Jamaa ananiambia Ustaz Mazinge, njoo nikuonyeshe mabalaa, uhakikishe hadithi ya Mtume sawa. Kanichukua saa 2 kaniingiza kwenye gari Cape Town nakwenda, kaniambia waangalie wanaume hao. Nimewaangalia wanaume mpanga foleni kama hapa na mnazi mmoja huku na huku. Namuuliza watu hao wa kazi gani hao, wamechelewa basi. Akanambia hao wote mashoga, wote wasenge hao. Wote wanangoja wanaume hawa. Wote hao unaowaona hawa. Na ukienda ukimwambia bwana hii kazi unayofanya sio, ukikamatwa miaka 2 jela. Umemdhalilisha kwa sababu ndio wanaita watalii South Africa. Nataka nikuulizeni, sio kiama hiki? Hivi wewe sasa hivi Mungu akileta gharika utashangaa? Wewe unashangaa nini?
Ikifika Ijumaa ni siku za kutulia msikitini. Tena kwa amani tuliyekuwa nayo kama sisi, tunatakiwa tufanye dua sana sana. Acha hawa wanemtukana tukana mama. Mama ameleta amani, tumetulia. Yaani sisi tunafanya mihadhara bila tatizo. Yaani unafanya muhadhara hakuna askari wala nani. Unamaliza unaondoka. We zamani ufanye muhadhara ukisema halo, halo, najaribu, ambia haya njoo jaribie huku. Unajaribu hapa, pana kujaribu hapa, njoo jaribie huku. Mnamtukana mama. Wengine mlikuwa wakimbizi, kakurudisheni hapa.
Kabisa bwana.
Wengine mmepigwa bunduki, mama ndio wa kwanza kuja kuwaoneni. Ukimwona mtu anamtukana mama, akili hana, kachanganyikiwa.
Walifungwa mashehe kawatoa.
Mashehe wamekaa jela miaka 9, mama akasema toa wote. Huyu mama anahitaji dua. Na watu wa kawaida wengine wote, huyu mama anahitaji dua. Na kama mnabisha nyie subirini tu amalize aje mtu mwingine, mtakuja kuniambia. Inawezekana nitakuwa niko kaburini. Maana mimi na 64 sasa hivi. Nishapita umri wa kufa mtume. Niko kwenye overtime, sio mimi na wewe. Na nyinyi wenye umri mdogo msifikiri bado. Kidaka cha nazi kinaanguka, nazi inabaki. Hamna kufurahia hapa. Wote tuko foleni. Kama alivyosema shekhe, unafika kaburini unaanza kuulizwa duniani umefanya nini? Ulikuwa na duka lako zuri, una duka la milioni 6, milioni 70, milioni 100, unakufa siku ya kiyama kwenye foleni, Allah anakuuliza mali yako, hebu niambie. Unakuta una duka la milioni 800, Mungu umemchangia 5,000. Akiba umeweka Mungu kwa Mungu 5,000 siku ya kiyama. Wallahi wa billah, siku ya Ijumaa ni siku ya kutulia kabisa. Na wewe kama unabisha, shauri yako. Ni hadithi ya Mtume, kiyama kitatokea Ijumaa. Lakini Mungu akutaja akumwambia Allah ni siku gani. Inawezekana leo unatoka kimekukuta nje. Kama unabisha jaribu. Membe yule pale. Membe yule pale. Ana hela. Ana hela yule jamaa, lakini kazi acha. Kazi acha. Kaenda na sanduku si la milioni 2 na laki 3. Na lishaoza. Haki ya Mungu We usife we nani? Kafa bwana Mtume. Hana dhambi, hajatapeli, hajamzini mtu, hajaiba, hajasema uongo. Mungu kamsifu, ana tabia nzuri na kafa. We tabia nilizozitaja hapa za Muhammad, we na mimi tunazo. We usife, inji hii dunia ya kwako, kufa kuko pale pale. Alafu unapata bahati mbaya sasa, umezaliwa duniani hola, unafika kaburini adhabu, unafufuliwa finari jahannam. Yani duniani umekosa, kaburini hola, pepo inna lillahi. Mtanielewa tu, wananielewa wasiyekuwa na dini. Wasiyekuwa na dini wananielewa. Kuna mchungaji mmoja nikamwambia, nyinyi mtakwenda motoni kwa sababu ya dhuluma. Akasema dhuluma gani? Nyinyi mnaenda nunua papai, mnaambia papai Yesu kaliombea. Lini Yesu akaombea papai? Alafu papai linaanza kusemwa lile, papai ile kaliombea Yesu, atakayenunua milioni 4 anakwenda kukaa na Yesu. Papai linanunua mpaka milioni 6. Unamkuta mtu mchungaji ana gari ya milioni 800, 900. Kadhulumu. Leo Sheikh Abasi katoka Maka na hija yake, aende sokoni pale anunue ndizi, aje nayo aifiche pembeni. Alafu akitoka sasa, Waislamu msitoke mtu. Leo mimi nimelala nimemwota mtume. Watu watakusubiria kwa sababu ni hadithi sahihi. Ukimwota mtume ni hadithi sahihi kabisa. Lakini huyo mtume kaniletea ndizi. Atakayenunua ndizi milioni 20 anakwenda jana. Utasikia funga mlango. Ukisikia funga mlango sio wamuulize, anakula bakora pamoja na kwa katoka hija. Hapa aswalishi tena hapa. Inna fi khalqi samawati wal ardh Wa ihtilafi llaili wan nahar la ayati liul albab. Kwa sababu sisi Waislamu tuna akili, na akili hiyo ukiitumia, wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu anakulipa janna. Ya Rabbi, tunakuomba ukatupe jannatu firdaus. Nataka niombe, tuombe dua kwa pamoja. Tukishaomba kwa pamoja, alafu nimkaribishe ndugu yangu awasalimie dakika 5 baada ya kufanya zoezi hili nalotaka kulifanya. Wallahi wa billahi, leo Ijumaa hii, Ijumaa ya leo katika maisha yako ya dunia ndiyo Ijumaa ya mwisho, hukutani nayo tena mpaka akhera. Rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, qina adhabad dayn wa qina adhabal qabr warzuqna an-nadhara ilayhi wajhil karim. Ya Rabbi, Mola wetu subhana wa ta'ala, tunakuomba watie moyo waja wako ya Rabbi, tuchangie pesa ya Rabbi ya msikiti ya kisima chako. Hakuna tunalohitaji kwako ya Rabbi isipokuwa ni janna. Tunakuomba ya Rabbi utupe umri, utupe maisha ya nafuu, utuondolee mabalaa katika nchi yetu. Tunakuomba Mola wetu, kila mwenye maradhi yanayomsibu kama atahusika na lolote, tunakuomba Mola wetu mponeshe maradhi jinsi unavyojua wewe. Tunakuomba Mola wetu, jaalia waumini wote ya Rabbi waliyeswali msikiti huu asitoke mtu isipokuwa umemridhia. Tunakuomba Mola wetu, leo ni siku ya Ashura, siku tukufu, kila atakayetoa sadaka yake tunakuomba Mola wetu umjalie riski katika familia yake, umjalie riski katika maisha yake, umjalie riski katika biashara zake. Kama ni mfanyabiashara muongezee, kama ni mwajiriwa ya Rabbi muongeze cheo, kama ana mshahara mdogo muongeze mshahara, kama hana mtoto mjalie mtoto, kama hajaoa mpe mke aliyekuwa mwema, kama ana maradhi anamzunguka katika nyumba yake.